Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Tumeona tuwakutanishe hapa, mtaweza kuwasikiliza wawakilishi wa hizo NGO 4 ambazo zipo katika halmashauri zetu za mkoa, na pia tutaweza kupata ushauri, kwa sababu leo kwa bahati nzuri tuna mahakimu na wanasheria ambao wameweza kuhudhuria hapa, na pia dawati la kijinsia ambalo limekuwa linashughulika katika vituo vyetu vya polisi kutatua matatizo na hasa ya wakina mama ambao ndio yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo tumeona tukutane leo hii ili tuje tubadilishane mawazo, pamoja na kwamba ni siku moja tu, ni siku fupi, lakini tumeona tuwakutanishe ili angalau tuje tuzungumze na pia muweze kutupatia ushauri ili tuweze kuendelea, kwa sababu mradi huu ni wa miaka 4 na tunatarajia, kwa sababu tumefanya kazi mwaka jana na mwaka huu bado tuna miaka 2.
Inafanya shughuli zake za kuelimisha jamii. Sasa kupitia uzoefu wa wilaya hizo tatu, nadhani mtaweza kubadilishana uzoefu kutoka wilaya hizo. Kwa hiyo naomba washiriki tukashiriki kikamilifu kujadili, japo ni siku moja, lakini nadhani kuna kitu ambacho tutakipata kupitia hiki kikao.
Tupeane uzoefu kwamba mimi kwenye eneo langu la kazi kuna tatizo hili na hili na hili. Wengine wakisikia wasema, ha, tatizo hilo mimi kwangu lilitokea nikalitatua kwa namna hii. Halafu mwisho tupeane sasa, baadaye tutafanya vipi. Kwa hiyo KAESO iko hapa.
Mabaraza ya kata kuwapa elimu, kwa maana kwamba kwenye mabaraza hayo kuna shida sana. Tulivyopita sisi tuliona iko shida. Mabaraza mengi ya kata yanafanya kazi ambazo sio za kwao, yanaingilia kazi ambazo sio za kwao, wanajifanya kama ndio mahakimu. Lakini sisi tulitoa elimu kuwasaidia wafikie lengo ambalo linatarajiwa. Ni kwamba kama unavyojua sheria wataniambia mahakimu, lakini sheria inasema hivi, baraza la kata ni sehemu ya usuluhishi, sio wanakaa kuhukumu kesi.
Kiasi kidogo sana kuwafikia ile jamii, lakini kuna sehemu nyingine ambazo haziwezi kufikika kabisa kwa sababu hakuna paralegal. Kwa hiyo tunaamini kama tukiwa na paralegal sehemu zote, pamoja na hii pesa tulionayo, tutaweza kukava na tutaweza kufikia kile ambacho tunahitaji. Kwa hiyo uhaba mkubwa ni huo wa human resource, rasilimali watu. Alafu pia kwa kero kubwa ambayo paralegal wetu wanayo ni kwamba walihitaji wapate motisha, ambao motisha tunahitaji ni posho kidogo.
Au anakwenda mahakamani bila ushahidi, au anakwenda mahakamani bila vielelezo. Hakimu akihukumu anasema hakimu kala rushwa.
Kala rushwa.
Kwa nini mimi sikupewa haki? Na nimeona wengi wanafanya, wanakuja nyumbani, oh, mimi hakimu yule mbaya sana, kafanya nini? Kampa mwenzangu haki yule bwana mbaya, niliona namsikiliza sana, ilikuwaje? Mimi nilienda mahakamani. Ulienda na nini? Mimi nilikwenda hivi. Ulikuwa na shahidi? Hapana. Sasa hakimu yupo atakaye kuhukumu, una vielelezo vya kesi yako, una ushahidi wa kesi yako.
Sababu gani? Hatujui. Sisi tuwafanye viongozi wajue. Mama amezungumza kuhusu za salama na naomba nitoe forward moja, kwani tuliomba hela tukapata kidogo. Wanakuambia ipo kwenye budget, si ndio? Uzazi salama na mradi wa miaka 5 au mpaka 3 kwenda mbele. Nikitaka kumuomba fedha ya kisheria mwaka ujao, nimwandikie mwaka huu na nimuelekeze kwenye validity yangu, mimi kazi zangu zinasaidiaje yeye kufikia objective zake. Nisipoonyesha anipe hela. Nikitaka TRA anipe pesa, nimuonyeshe msaada wa kisheria unasaidia vipi kuongeza kodi.
Kwamba vita ikipungua nyumbani watu wanazalisha, wakizalisha watalipa kodi. Ataona kabisa wewe kwenye interest zake upo.
Kwa sababu ukiangalia msaada wa kisheria katika kwa wanawake walio vijijini ni kidogo. Wanawake walio wengi hawajui elimu, hawana elimu juu ya sheria mbalimbali zinazowagusa pale wanapopata matatizo, pale wanaponyanyasika, pale wanapoumizwa, wanakuwa hawaelewi waelekee au waende kwa nani awasaidie. Kwa hiyo msaada wa kisheria huu ukielekezwa nguvu zaidi kwa wanawake wa vijijini, ni wazi kwamba kutakuwa na mwamko ambao utafanya kila mwanamke aweze kupiga mayowe ili aweze kusaidiwa na kwa ajili ya ustawi wa jamii wa yeye na watoto nyumbani.
Wanawake ambao wanakuwa na uwezo wa kuwapiga waume zao nani.
Wanawake ambao wanaweza kuwapiga wanaume zao inategemea na kesi yao imekuwaje, ila mimi ni wito tu kwa akina baba wale ambao wanapigwa na hawa akina mama au wake zao, basi nao waseme, wapige mayowe ili waweze kusaidiwa, kwa sababu msaada wa kisheria haubagui, hauna mwanamke hauna mwanaume, au kuumizwa kubagui. Kwa hiyo ni muhimu hata hawa akina baba ambao wanaumizwa na kama ikibidi nao wapige mayowe ili waweze kusaidiwa kisheria.
Lakini ukisikia tu jukwaa lakini mabosi wote hawajui kinachoendelea, kwanza atakuwa anauliza hii jukwaa linafanya nini? Mimi nilikuwa namwambia ruhusa mtu wa dawati la jinsia, usije ananiuliza jukwaa gani hili? Ikabidi niende sasa kumuelezea, mbona hatuwaonagi hawa watu? Lakini mkiwaita hawa watu hizi prominent figures zikajua, hata jukwaa litakuwa lina nguvu, tutakuwa na sehemu ya kusemea. Lakini sasa wasipojua, tutakuwa tunabaki sisi wenyewe huku chini.
Au kazi yao ni kushauri tu na kutoa misaada midogo midogo kuanzia ngazi ya chini ambayo ni ya kijiji, kata, tarafa. Lakini wengine wanajisahau, wanaenda mbali zaidi kwamba anaweza akaja hata na muhusika anayemsaidia mahakamani, jambo ambalo halitakiwi. Kwa hiyo inabidi kwanza wajue mipaka yao na wajue nidhamu yao ya utendaji wa kazi, na kwamba hao kazi yao ni kuwasaidia wale wa chini huko vijijini na sio kuja mahakamani kwa ajili ya kuwawakilisha na vitu kama hivyo. Hilo ni kosa na sheria hairuhusu. Mawakili wafanye kazi yao kama mawakili. Kwa hiyo kila taasisi ifanye majukumu yake. Hakuna mwingilio kwamba paralegal hao wasiingilie taasisi nyingine katika utekelezaji wao wa majukumu ya utoaji haki na utendaji wa haki. Kwa mantiki hiyo ni kwamba wajue tu mipaka yao na wajaribu kupata elimu ya mara kwa mara na kuelimishwa ili wajue kwamba mahakama, utaratibu wa mahakama ukoje.
Yaani hata kama kitu ni kizuri kiasi gani, asipokielewa tu anakiweka pembeni, kwa sababu kila kiongozi ana vipaumbele vyake. Kwa hivyo wewe usipotumia ile lobbying ukamshibisha akaelewa kazi zako ni nini, hawezi kukusaidia. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini pia taasisi na NGOs ambazo mnafanya kazi kwenye maeneo ya kiutawala, nashauri sana mjitahidi at least kila mwaka kukutana na viongozi na kuwa nao na vikao vya kiutendaji, kwa sababu kumbukeni kwamba teuzi zinafanyika mara kwa mara, watu wanakuja wapya. Unawezekana uliongea na Sedoyeka saizi yuko mwingine, uliongea na Zelote saizi yuko mwingine. Kwa hivyo tuwe tunakuwa na updates